Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hii ni Yoven TV na hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Na leo hii nenda kukuhabarisha juu ya taarifa muhimu kutokea Simba Sports Club, ambapo Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports Club, ametia ngumu kuendelea na klabu hiyo, na hivyo basi Simba watalazimika kutafuta kocha mwingine ama kocha mbadala wa Fadlu Davids ambaye kwa sasa amegoma kuendelea kuifundisha Simba Sports Club. Fadlu Davids amefanya makubwa sana ndani ya Simba, ameweza kuifikisha hatua ya fainali ya Club Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika, na CV yake kukua sana kunako bara la Afrika, na vilabu mbalimbali vikawa vikimwania kocha Fadlu Davids ili aweze kuhudumu ndani ya timu zao. Na hivyo basi kubwa zaidi ni kwamba Fadlu Davids huenda akajiunga na Kaizer Chiefs huko ambako Nabi ameweza kuacha kazi baada ya kuifundisha timu hiyo kwa muda fulani. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids anaonekana kuwa ni target namba moja kwa Kaizer Chiefs ambao kwa sasa wanajikokota katika ligi ya shirikisho barani Afrika, ambapo hapo jana walianza kwa kichapo cha goli 1-0 ugenini huko Kabuscorp kwa timu ya Kabuscorp, ambapo Kaizer Chiefs amepoteza mchezo huo. Na hivyo basi Nasreddine Nabi toka juzi tayari Kaizer Chiefs wameshathibitisha kuwa hawatoendelea naye, na yeye ameshaelewana tayari na Kaizer Chiefs na uongozi. Kwa hiyo Kaizer Chiefs na Nabi sasa wameachana rasmi, na Nabi ataendelea na ishu zake nyingine katika majukumu mengine. Kwa hiyo kwa sasa Fadlu Davids amekataa kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wapo katika mchakato wa kuhakikisha kuwa nafasi hiyo inajazwa na kocha ambaye atapatikana hivi karibuni, na Simba Sports Club tayari washaanza mchakato huo na wanaendelea kupitia CV mbalimbali za makocha wakubwa na wazito kwelikweli, na huenda msimu huu Simba Sports Club ikaongozwa na kocha mwingine tofauti katika michuano ya ndani na hata michuano ya nje, nikimaanisha CAF Champions League, ambapo Simba Sports Club wameanza kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Gaborone United huko Botswana, na marudiano yakitarajiwa kuwa ni wiki ijayo, ambapo Simba itakuwa hapa kwa Mkapa kukipiga na Gaborone United. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe karibu na ulimwengu wa soka, ili uwe karibu na ulimwengu wa michezo. Hii ni Yoven TV.